Hello guys, welcome back to my YouTube channel and leo guys, nataka nijaribu kusaidia watu wenyewe tuko Saudi. Maybe uko far from Riyadh, uko far from Dammam, uko far from Jeddah. Like watu wenye mko Kishagi, mko huko ndani kabisa, uko far from any city. Wewe uko mbali kabisa kutoka mahali uko kuenda Dammam ni mbali kiasi, kutoka kwenye huko kuenda Jeddah ni mbali, kutoka place yenye huko kuenda Riyadh ni mbali. Hii video ni yenu, ndo usijipate kwa mess yenye nimejiingiza mimi. So napenda sana kufanya shopping, napenda sana kununua vitu sana kwa online. Mimi nafanyanga shopping, hiyo nayo nafanyanga sana. Na alafu niko na ruhusa ya kuenda kwa mall. Nikienda kwa mall hivi kwa barabara nione kitu inapendeza kwa duka hivi nanunua. Na si pesa mingi. So I'm like, hii kitu nikienda Kenya nitaipata na pesa mingi. So acha nibuy hii yenye nimeipata na tupesa tudogo. Okay? So nimekuwa nikibuy sana. Acha niwaonyeshe. So hizi ndizo bag zangu, viatu. Hizi ndizo bag zangu, niko na hii the kidogo one, the medium and the big size. Saa shida ni niko na box. Okay, niko na hii box iko hapa, acha niwaonyeshe. Niko na hii box na ni kubwa. My people, hii box ni kubwa na imejaa. I don't know, imeingia kama 60 kgs. Mnaiona? Si unaona ni 45 hapo, ni kubwa. Hii nilikuwa nataka kusafirisha Kenya na imejaa this one. Na hii bag imejaa na siwezi beba hii bag kwa ndege na nibebe hizi mbili dogo. Zitakuwa too much for me na pesa zitakuwa mob. And then mnaziona venye ziko mingi this. Hii tuseme iko 65 kgs hapo. Tuseme hii imejaa kabisa. And then kuna these two ambazo pia zimejaa na kuna this one. Zote zimejaa guys, hizo zote. Sasa shida yangu ni shida. Acha niweke hizi hapa before niwaelezee shida ni gani. Kwenye mnapenda shopping, I hope itakusaidia. So shida ni mi niko mbali na city. Niliwaambianga mi niko kwa border ya Saudi na Kuwait. So mimi city yenye iko karibu na mimi ni Kuwait ambayo sikukuja nayo, nilikuja na Saudi. So ni ngumu pia kutuma vitu upande wa Kuwait. Juu kupita pale kwa boda itakuwa shida sana, kupita kwa boda ziingie Kuwait itakuwa shida ingine kubwa. So lazima nizitume through Saudi na niko mbali sana kutoka kwenye niko kuingia Kuwait 2 hours. Kutoka kwenye niko kuenda Riyadh 14 to 16 hours, kuenda Dammam almost 7 hours, kuenda Jeddah kama si 8, 6 to 8 hours kuenda Jeddah kutoka kwenye niko. Imagine guys. And then niko na hii mzigo na cargo zote zenye napata, cargo zote wananiambia huku ni mbali. The cargo yenye nimepata Zenko iko Jeddah. Wananiambia nipeleke huko Jeddah. Nitafika huko aje guys? Mimi nilipia hizi vitu taxi ama Uber ama whatever zipelekwe kwa nini, kwa ofisi ya Zenko. Zenko ingine iko Riyadh. Mimi nilipia hizi vitu guys ziende Riyadh, hiyo ni 700 na nimezinunua. Nilipia 700 kutoka hapa kwenda Riyadh and then bado nilipie from Riyadh to Kenya ambazo zitapimwa in kgs. Zinaweza kuja hata 600 kupeleka Kenya. So na feel niko confused guys, niko confused kabisa. I don't know kwa nini nilikuwa nanunua vitu. I don't know kwa nini cause na feel niko wasted kabisa. Hizi vitu siwezi safirisha, sita make kusafirisha manake zitani cost a lot. Nilikuwa nanunua hizi maduvet, ma bedsheet. Sana sana ni duvet nimeweka hapo ndani juu nilikuwa na buy. Sisi tunaingianga Kuwait sana na ukiwa Kuwait kushop hizo maduvet, bed sheets zinakuanga somehow cheaper. So nilikuwa nanunua huko na kuja huku. And then majamba za watoto hivyo tunakuja huku, naleta huku nikiwa na hope naweza safirisha. If I knew ningebuy nikiwa Kuwait and then nabuy naziacha huko, nabuy naziacha huko, nabuy naziacha huko. Basi ubaya nilibuy na nikaziingiza Saudi zote zikiwa mingi. Of which kuzirudisha ile side ingine ndo nitume nikiwa Kuwait ni shida. Guys, na feel vibaya that hizi vitu nita have kuziacha huku. Kuna wenye wanachukuanga vitu huku, nita have kuzipeleka hapa nje, mwenye atachukua. Na feel vibaya. Tuko na majirani hapa wanachukuanga vitu. So nita have kupeleka kwa gate yao, ama huku kuna kwa na zile boxes za kutupa manguo, like nende nizitupe huko ndani, mtu akuja achukue asaidike. But na feel vibaya juu nimenunua. Nimetumia pesa zangu kununua hizi vitu.
And if nitapita nazo airport, of which sipeani zote, kuna zenye nitatoa, nitanunua bag ingine moja ni travel na ine, kuna zenye nitatoa, aki na feel vibaya. Kuna zenye nitatoa nijinyime niende nikalipia airport siku yenye nitarudi nyumbani. But I feel so bad, guys. Sijui nilie, sijui nicheke, sijui nifanye nini cause I don't know I was thinking sijui aje nikinunua hizi vitu zote. Lazima nizipeane juu sioni zikifika Kenya. Zenye ziko kwa bags hizo nimepack, hizo bag tatu nimepack. So hizo venye ziko sawa already, nimepima kgs and all that, ziko sawa. But hii box na 65, I don't know 65 ama 67 kgs, sijui guys. Napiga picha hivi naona black black. Kupeana hii box mzima. Hii yote nitapeana. Kaa kuna mtu mwenye ako Riyadh, kaa kuna mtu ako Riyadh na ako na connection ya venye anaweza toa vitu huku apeleke Riyadh. Tuma mtu nikupatie hizi vitu. Kama uko na connection ya venye maybe unaweza bebewa hizi vitu free of charge uletewe Riyadh and then ujilipie kwenda Kenya. Tuma nikupeanie hizi vitu. Ni ma bed sheet. Juu mimi sioni venye nitalipia kitu kutoka hapa to Riyadh 700. Alafu nilipe from Riyadh to Kenya another 700, itakuwa 14, 1400. Alafu vitu zenyewe nimezibuy like zinani cost pesa nyingi kuliko yenye nimebuy. So kama guys uko mbali, kama uko far from any town, usifanye shopping. If uko mbali from any city, usifanye shopping walai, usifanye. Safiri tu na bag moja, buy vitu zitatoshea kwa bag moja ama mbili. Ukipata hata kama kitu inauzwa shilingi 2 wachana nayo, cause kusafirisha itakucost. Itakucost sana. Cargo zote nimepata hawataki kunibebea juu niko mbali, niko mbali. Nimewaambia mimi ni kama niko Kuwait, niko kwa border ya Saudi na Kuwait, niko hapo katikati. Kuingia Kuwait ndo karibu, na hii mzigo siwezi safirisha niingize Kuwait nikatumie huko. Hapa kupita kwa boda ni shida, lakini kama ningebuy nikiziachanga Kuwait ingekuwa rahisi, ningezitumia tu huko Kuwait. Sasa nishaziingiza Saudi, sasa shida ndo hiyo guys, nitafanya aje? I feel confused. Sijui nitafanya aje seriously. Sijui. But nimefanya hii video so tu wewe mwenye uko mbali na any city. If you are thinking of kubuy vitu mingi Saudi tusafirishe, please don't. Wenye wako outside hizi city nasumbukanga sana kutuma vitu, but mtu mwenye ako Riyadh kutuma ni haraka sana, anapiga call kujia vitu kwangu, anapeana location, wanakuja immediately. Mwenye ako Dammam kujia wanakuja, Jeddah kujia wanakuja, mbora hauko mbali na city. But wenye tuko mbali, tuko huku ndani ndani makishagi, tuko ndani, tuko na tatizo, tuko na tatizo kubwa sana guys. Don't shop, usishop. Buy tu manguo za kuvaa, vitu zingine wachana na. I even wish ati ningeenda na hii pesa nikanunue mama bed sheets, Gikomba, akina maduvet na vile ni smart. Though si kubuy pesa mingi cause zilikuwa less than 1000. Kubuy moja ilikuwa like 1200 hiyo. Zilikuwa very cheap, okay? That one iko sawa. But kusafirisha inataka kunikula like times 10 ya hiyo pesa nililipa. Kitu ni kitu nilinunua kama 50. Hizi zote tuseme ni kama zote zenye ziko hapa ndani tuseme ni kama 3, 400 ama 300 za Saudi. Now hizi 400 zinikule 700 kuenda Riyadh. After kunikula 700 zinikula tena mia zingine sita ama tano kuenda Kenya. Yeah, like zinanikula more than venye nimezibuy. Hapana guys, sitawezana. Kama uko mbali tu na any city, usifanye shopping yenye utasafirisha cause itakukosti sana. I hope hii video itasaidia mtu. Sijaonyesha vile nimepoteza pesa, nimewaonyesha venye ukiwa mbali na city, ukiwa mbali na any city Saudi, kutuma mzigo itakusumbua, itakutatiza sana. Kusafirisha mzigo itakupea headache. So don't shop. Don't. Usibuy anything. Buy ile kitu itatoshea zile kgs zinakubaliwa kwa ndege ama zenye hautalipia ama hata ukilipia haitakuwa a lot of money. Hii kitu nikipeleka kwa ndege sitanikula milioni mzima. Msishop. Msishop. Wacheni mkaenda kushop. Mnaenda kushop mkienda Kenya cause we ni waste of time, money.
Na feel wasted. Anyway, thank you so much for watching, guys.